Shida, nitapambania alafu nitakurudia.
Okay, ndugu yangu.
Ah, asante.
Ulipima saa ngapi asubuhi?
Saa 2.
Saa 2 kamili.
Ndio.
Saa hizi saa 8 na dakika 33.
Okay.
Tutapima tena saa 11 na dakika 33. Sasa hivi utakunywa saa 9 na utakunywa na saa 11 kamili.
Sawa.
Basi kwa tutasubiri majibu ya
Saa 11.
saa 11.
Sawa.
Saa 10.
Nitaomba unipimie tena sasa, maana dozi yetu ilikuwa ya mara tatu imeshaisha.
Ilikuwa mara tatu ya mara tatu. Na baki hii ni chai yangu hii nilitengeneza kwa yule kijana wangu wa mkoani yule namba 3.
Okay. Tanga. Namba 3 unaomtaja kila siku, na mimi natamani siku yake namba 100 Mbeya.
Sasa
Najua dokta ananikumbuka muda wote. Maana namba 3 Tanga imekuwa yani wimbo. Sijui sasa amefanikiwa.
Ni wimbo Naanza kesho.
Aha.
Naanza kesho. Unajua kuna lugha niliambiwa mimi nakumbuka.
Na yeye mwenyewe.
Sio na yeye.
Okay.
Niliambiwa na walimu zangu.
Okay.
Kuna tabia mbili.
Okay.
Tabia kwanza ni ya kama paka.
Ndio.
Tabia ya pili ni kama kunguru.
Okay.
Sasa ukiwa na tabia ya kujisogeza kwa mtu na nini, na yule mtu atakuwa karibu na wewe kwa sababu wewe una
Hakika. Umeshaonyesha hali hiyo.
Lakini ukiwa na tabia ya kurukaruka na nini kama kunguru, mtu atakuepuka.
Atakukwepa.
Kwa hiyo, yule hata kama alikuwa asemi na mimi, lakini kipimo lazima anitumie. Pap.
Anatumia Unigold huko kwa anatumia nini?
Chochote tu, lakini lazima anitumie kipimo.
Hata
Maana yake anakupa taarifa
kwamba pamoja na maendeleo nilionayo huku,
lakini bado na changamoto.
Okay. Sasa unasema vile vipimo vya nani vya Abbott hivyo na ukiviona muda mwingine hata kuvifanyia kazi hupendi kabisa. Anatumia sijui nini au itakuwa ni Unigold anapata au vivyo vingine kama unavyosema viko vya aina nyingi.
Ni wakati mwingine ni hivi, mwingine ni vingine.
Okay. Kile cha mdomoni pia.
Sijawahi kuona amenitumia.
Okay.
Lakini kile kile Wamarekani wameandika Kiswahili kabisa, naambia kama uliwahi kula kuwa positive usikitumie.
Ah.
Sasa hiyo wamesaidia kidogo hao wapingaji, nafikiri wakisoma kile Kiswahili tena wameandika kwa Kiswahili.
Ni sahihi. Kweli kabisa.
Wameandika kwa Kiswahili. Sasa ina nadhani iwe mapenzi ya mtu tu.
Wanasema kama ushawahi kuwa, ila kama hujawahi ndio kitumie sasa.
Utumie. Ushawahi kuwa wewe ni positive usikitumie.
Wakati ukitumia itaendelea kutoa taarifa hiyo hiyo tu.
Itaendelea taarifa hiyo, tafsiri yake.
Basi mimi vingeniua vile, maana nilikuwa navyo vingi ndani. Vingeniua. Kila nikipima vinachora vile. Sasa huyu wa Makambako ambaye ni positive lakini pia ametumia, amesema hicho cha kimempa majibu ya negative. Au ule mstari mwingine kwa sababu unatoka mdogo sana hauoni.
Ndio watu wanasema ni vizuri zaidi
Ukawa na makampuni tofauti tofauti.
ukajaribu. Na hata wenzetu naona wale watu wa Kenya wanavyofanya,
Ndio.
wanaweka aina mbili, yani kama vile wanacheza kamari au nini, yani kwa mfano moja mbili aina moja, moja mbili aina moja.
Aina moja, okay.
Kwa hiyo sasa ikithibitika moja yote sawa, iko same, wanatoa majibu
Uko sawa hauko sawa?
na wako sawa ya. Lakini sisi kidogo tuna changamoto ya uelewa, lakini tuna changamoto ya ubinafsi, tuna changamoto ya mimi, tuna changamoto ya kula hela na kutafuta mirija kuliko kutafuta, yani kila mtu ana Kumbatia tumbo lake, nyie mtajijua, mkifanya hivi mtajijua.
Kweli. Sahihi.
Na bahati mbaya akiwa na mamlaka ndo kabisa
Hakika.
ndio kondoo ashikiki huyo.